Katika kuendana na mabadiliko ya mfumo wa uuzaji na ununuzi wa zao la korosho, chama kikuu cha ushirika RUNALI kimeendesha mafunzo kwa viongozi wa vyama vya AMCOS juu ya kufahamu namna mfumo mpya wa TMX utakavyotumika katika kuuza na kununua korosho zao. Hii ni Alfa TV.
Naitwa Odas Mpunga, mwenyekiti chama kikuu RUNALI. Awali yote nimshukuru Mungu kwa kutupa afya njema kwa siku ya leo ya tarehe 9 kwenye maeneo haya ya Nachingwea. Leo tulikuwa na mafunzo ya vyama vya msingi kwa upande wa wenye viti, lakini pia kwa makatibu. Hii ni mara kwa mara huwa kama chama kikuu katika kutimiza misingi ya ushirika. Kwenye msingi namba 5 lazima tutoe elimu na mafunzo kwa wanachama wetu. Kwa hiyo leo tulikuwepo hapa na wadau mbalimbali kama wakufunzi kwa ajili ya vyama vyetu vya msingi. Ukilinganisha sasa hivi tunaelekea kwenye msimu wa ufuta kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa ufuta. Tulikuwa nao watu wa TARI Naliendele, lakini pia tulikuwa nao na watu wa TAKUKURU, tulikuwa nao watu wa COASCO, lakini pia tulikuwa nao watu wa MOC, chuo cha ushirika Moshi, lakini pia tulikuwa na maafisa kilimo na maafisa ushirika wote. Hii yote ni kwa ajili ya kuimarisha mifumo yetu ya mfumo wa stakabadhi ghalani kwa upande wa mazao yetu, kwa sababu hao wadau wote wametoa elimu hususan kuanzia uandaaji wa shamba, lakini pia matumizi sahihi ya viuatilifu, lakini pia ubora wa mazao, kwa sababu tukiimarisha hivyo vitu vyote vinaenda kuimarisha pia hata soko pia la mazao yetu. Lakini sisi kama RUNALI mafunzo haya pia yamechagizwa na kukaribia kwa msimu wa ufuta, ukizingatia kuna baadhi ya mikoa imeshaanza kukusanya zao la ufuta kule Songwe, lakini sisi kama mkoa wa Lindi hususan chama kikuu RUNALI wakulima wetu wameshaanza kuvuna mazao ya ufuta. Kwa hiyo lazima tuitane kwa ajili ya mafunzo, kukumbushana, kuelimishana hususan maandalizi ya msimu wa ufuta.
Kwa majina naitwa Jahida Hassani, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika RUNALI kinachohudumia wilaya za Ruangwa Nachingwea na Liwale. Hivi punde tumetoka kumaliza mafunzo ya wenye viti na makatibu wa vyama vya msingi ambavyo tunavihudumia, ambapo kwa ujumla wake tulikuwa na wanafunzi au wajumbe 212 ambao tumewapatia mafunzo. Na malengo ya mafunzo haya yako mengi kwa sababu tumejifunza mengi, lakini kubwa kabisa au machache makubwa ilikuwa sana sana ni kuwajengea utayari wa kuingia kwenye msimu wa mbaazi na korosho. Kama ambavyo mnafahamu, hivi karibuni tunatarajia kuanza msimu wa mbaazi na korosho. Kwa hiyo ilikuwa ni kuwaweka tayari viongozi hawa kwenda kwenye msimu. Tunajua wanayafahamu mengi sana, lakini sisi kama binadamu kukumbushana ni muhimu. Lakini pia tulikuwa tunataka kuwajenga na kuwatengeneza kupata uelewa zaidi namna gani ya umuhimu wa kuandika wa kufanya ukaguzi kwenye vyama vya msingi.
Kwa majina naitwa Saadi Masawila, ni meneja wa NMB Nachingwea. Kwanza ni shukuru serikali RUNALI pamoja na ofisi ya kilimo wilaya ya Nachingwea kwa kuandaa haya mafunzo kwa ajili ya viongozi wa vyama vya msingi, kwa sababu haya mafunzo yanakwenda kuongezea uwezo wa kwenda kuongoza vyama vyao vya msingi ambao takribani yanakwenda kuchukua vyama zaidi ya 100 kwenye hizi wilaya tatu za Ruangwa Nachingwea pamoja na Liwale. Na kama utaona kwenye haya mafunzo kulikuwa na wadau kutoka sekta mbalimbali ambao lengo lao kubwa ni kuona kwamba ushirika unaendelea kuwa imara zaidi, na kama unavyosikia kauli mbiu yao kwamba ushirika na biashara. Na when it comes to biashara, sisi kama benki ya NMB pamoja na mabenki mengine ni sehemu ya wadau wakubwa kwenye biashara. Kwa hiyo tunaamini haya mafunzo yatakwenda kuongeza tija kwenye maeneo mbalimbali, kwa mkulima mmoja mmoja, kwenye vyama vyenyewe, lakini pia chama kikuu cha ushirika.
Kwa majina naitwa Nangena Clemens Bora, ni mkulima lakini pia ni mwanaushirika. Tuko katika zoezi la kumaliza mafunzo hapa ya ushirika ambayo kimsingi wakulima tunanufaika nayo sana, kwa sababu tunapata elimu mbalimbali kutokana na mafunzo haya. Kwa mfano leo tumepata elimu inayohusiana na masuala ya kuepukana na rushwa, tumepata elimu ya matumizi ya bora ya pembejeo, tumepata elimu mbalimbali ya matumizi ya stakabadhi ya mfumo wa stakabadhi ghalani. Tumepata pia mafunzo yanayohusiana na uhamasishaji wa SACCOS kwenye vyama vyetu vya msingi.
Au kwenye tukiungana kwa maana ya chama kikuu tunaweza tukatengeneza SACCOS ambayo inaweza ikatusaidia kupata mitaji kwenye AMCOS zetu. Kwa tunawashukuru kulingana na mifumo yao ya uendeshaji wa hivi vyama vya msingi. Sasa tunachowaomba waendelee kutoa mafunzo hasa kwa wakulima, hasa mfumo wao wa kuandaa mbegu bora na kuwagawia wakulima ambao hawana uwezo, lakini wana uwezo wa kulima lakini hawana mitaji ya kuwezekana kupata mbegu bora. Kwa hiyo kile wanachokifanya tunawaomba waendelee na yani wapanue nani uwigo zaidi. Kama kwa mwaka huu walipata labda waligawa tani 7, basi msimu unaofuata wagawe zaidi ya tani 20 ili wakulima wote waweze kunufaika na mfumo wao ule wa kusaidia wakulima wasio na uwezo kuwapatia pembejeo.
Jina naitwa Sekela Mwakyusa, ni katibu au meneja wa Nambambo AMCOS. Mafunzo ya leo ambayo yameandaliwa na chama kikuu cha RUNALI ambayo inaunganisha wilaya tatu, Ruangwa Nachingwea na Liwale. Kwetu sisi cha kwanza yana tija tofauti tofauti. Kwanza kuna wageni ambao wameingia kutokana na mwanzo tulikuwa tuna uchaguzi, kwa hiyo walikuja kujua nini maana ya ushirika. Kingine tunaendana na kauli mbiu yao ambao wanasema kwamba TEHAMA ndio tija ya msingi wa ushirika. Hivyo tunatamani kwenda na kasi ya TEHAMA kwenye ushirika huu kutokana na tumeanza kujifunza vingi kwenye TEHAMA, kama tunaingiza wanachama pamoja na wakulima kwenye mfumo ambao umeandaliwa ambao tutakuwa tunatumia kumpimia mteja au kumhudumia mteja kupitia TEHAMA, tofauti na hapo mwanzo.